Vipi? Unaweza kuniambia hapa ndani nimefikaje? Na mbona nimejikuta nipo uchi? Wewe ndio ulinivua nguo zangu?
Kiza we mpuuzi, umekunywa bia zangu ukanikimbia, si ndio? Ukaniona mimi mjinga. Oa, nisikize kwa makini. Sasa leo umeingia kwenye mikono yangu, acha leo nikuoneshe. Utachagua mwenyewe, twende Ukraine ukanipe au niondoke na hiyo kolomeo. Utachagua mwenyewe.
Usiniite mpuuzi, mpuuzi wewe mwenyewe. Kwanza mimi sikukutuma uninunulie bia, si unanielewa wewe kwanza. Niache kwanza, unanipotezea muda. Mimi nilikutuma, sio zako mwenyewe, mimi nikupigia simu uje club.
Kwa hiyo bado unaniletea jeuri, si ndio?
Wewe mimi nilikupigia simu uje club, kuja kununulia bia. Si ulikuja kwa kilanga chako mwenyewe. Unanipigia simu unanipotezea muda.
Hivi kispunyundo unanielewa? Nisikize kwa makini. Usijifanye unaniletea jeuri. Sawa? Nataka nikuelekeze kwa umakini.
Wewe unafanya nini hapo? Kaka, usijichanganye kufanya kitu chochote huyo dada. Takuja kukufanya kitu kibao, utakuja kujuta kwenye maisha yako. Ondoka hapo. Ondoka, unanitumbulia macho. Mpenzi wangu, mbona nimekuwa ghafla sana nyumbani kwangu?
Na sijakuzoea kabisa ukiwa katika hali hii. Vipi? Kuna shida?
Yaani kama vile ulikuwepo. Usiku wa jana ulikuwa usiku mrefu sana kwangu. Ndio maana nikaamua nije asubuhi. Nimekumisi sana tamu yangu. Twende basi ndani. Hmm?
Nalijua hilo mpenzi wangu. Nalijua sana. Ila nisikitika kuambia kitu kimoja. Usiku wa jana nimepata mgeni. Mdogo wangu amekuja nyumbani kwangu kulala. Usiku wa jana nyumbani kwetu tumepata wageni wengi sana. Ndio maana amekuja kulala hapa. Samahani kama utojali. Ningeomba kwanza kurudi nyumbani, ili hadi atakapoamka na kuondoka kurudi nyumbani, nitakupigia simu halafu utakuja.
Haya sawa. Ila usisahau kunipigia simu. Unajua mzee wangu alivyo mkali eh? Na haruhusu mimi nitoke toke kila mara.
Kuhusu simu usijali, na lazima nitakupigia simu. Na hiyo yote ni kwa sababu nakupenda. Bila shaka unajua kuwa uko peke yako katika moyo wangu.
Yamenizidi mapenzi.
Vipi? Unaweza kuniambia hapa ndani nimefikaje? Na mbona nimejikuta nipo uchi? Wewe ndio ulinivua nguo zangu?
Kuhusu kufika hapa ni stori ndefu sana, lakini kuhusu nguo ulizovaa mimi ndo nilikuvua. Vipi, kwani kuna shida? Usiku wa jana ulikuwa umevesha sana, Kiasi kwamba ulikuwa hata hujitambui. Iko kiasi cha pesa nilichokupatia ni kwa ajili ya kwenda kuondoa hangover ya pombe ambazo ulizokunywa jana. Ila usinifikirie hivyo unavyonifikiria.
Haya, vipi shoga yangu, kurudi sasa hivi? Yaani unataka kuniambia pombe za kunywa jana zimekuzidia hadi umesahau njia ya kwenu? Na unakumbuka fika tuliyopanga jana? Sawa dada, tuachane na yote. Baba mwenye nyumba kaja hapa, sijui unanielewa, kapata hela yake, kodi yake. Na unajua fika shoga yangu, na siku hizo tatu nipo tu ndani nimelala. Wewe mwenzangu ndio umepata bahati ya kutoka toka. Kwa hiyo dada, kama una kiakiba chochote toa tumpe baba watu.
Yaani hapa damu kubwa hata sikufichi. Na shilingi 10,000 tu, kama 10,000. Na hapo yenyewe ndio nimepewa kwa ajili ya supu.
He! 10,000 nachoka mimi nachoka. Hiyo hatari dada. Ila sawa. Ngoja mimi nijiandae nitoke. Niende kwa bwanangu wa Bweru. Labda naweza nikapata chochote kitu. Tuje tumpe baba watu. Na hata hivyo unaonekana umechoka shoga yangu. Kapumzike tu.
Samani semeni, nimemkuta Ida.
Ametoka. Tena ametoka muda mrefu tu. Ina maana tangu utokeko mpaka kufika hapo hujaongea naye?
Samani sana, nilimpigia simu kwa muda mrefu hakupatikana, ndio maana nikaja moja kwa moja.
Kwani shida naye gani? Ongea tu, kwani mimi siwezi kugaia huduma?
Hapana, sio kwamba naogopa au nashindwa kuongea, ila ni sidhani kama huduma ambazo nazihitaji kwako nitazipata.
Kumbe kuhusu sukari, baba pesa zako tu. Kuhusu kondomu zipo za kutosha. Tena naweza kupa zaidi yake. Kwa babangu, choma ndani.
Yeah.
Pole sana dadangu, inaonekana huko ulikotoka sio salama kabisa. Vipi, kuna shida gani?
Hapana kakaangu, hakuna tatizo, isipokuwa kuna mtu nimemwazimisha hela, ndo namfuata nyumbani kwake. Amenipigia simu niende, anawahi kuondoka, ndo maana nilipita nakimbia.
Sasa kulikoni kukimbia na kujichosha? Unajua kabisa ni hatari. Kwa nini usitumie usafiri? Au unaona hizo mbio zako ni muhimu sana kuliko usafiri ambao unatakiwa kwenda kutumia?
Ni kweli unachosema, ila sina nauli. Ningekuwa na nauli ningepanda hata bodaboda.
Itakusaidia hii.
Asante kakaangu. Katika tembea yangu sijakutana na mwanaume kama wewe. Wewe ni mwanaume tofauti sana, na wewe uso wako na umenichanganya kabisa. Mungu akujalie. Bye.
Vipi unachelewa? Unauaga wakati mimi na tuna appointment, uchelewagi kiasi hicho? Kulikoni?
Ni kweli mpenzi wangu nimechelewa, ila baba mwenye nyumba ananidai kodi yake, na hapa ninavyokuambia katika kunipeleka kwa mjumbe.
Aise, unadaiwa kodi ya miezi mingapi mpaka mmefikishana kupelekana kwa mjumbe, wakati ilikuwa ni swala la kuongea tu mkamalizana?
Miezi 3 ananidai, na ameniambia kabisa leo hii natakiwa nimpe, lakini sipompa anafunga chumba chake. Yaani hapa imechanganyikiwa hata sielewi.
Oh. Okay, shaka ondoa. Na unalipa nyumba ama chumba? Na unalipa kwa bei gani kwa mwezi?
Nimepanga chumba tu cha 40,000 ambapo miezi 3 nalipa 120,000.
Oh. Okay. Kwa hiyo nitalipa kwanza hiyo deni, alafu nitakuongezea miezi 6 ili ujiandae kwenye mazingira iwe kamili, au sio?
Sawa. Sasa katika hiyo miezi 6 mimi pia nitakuongezea miezi 6 mingine ili ifikie mwaka mzima. Unaponaje hapo shemeji?
Thank you.
Okay. Nafikiria hakuna lingine, hakuna tatizo lingine lolote. I see. Miezi 3. Yaani unampeleka mtu hadi kwa mjumbe, si vizuri. Kwani binadamu tuna moyo wa unyama kiasi hicho?
Baby, samahani. Nataka nikapokea simu mara moja.
Okay. Go ahead.
Uwe huru. Una uhakika kweli? Unamwonaje shemeji yako?
Shemeji anaonekana alivyotoka nje kama na kawasiwasi fulani, au kuna tatizo lingine, au kuna simu yoyote ambayo umepokea na shida yoyote shemeji?
Mimi nimeshakueleza hivi, nishakaondoa. Kila kitu nitakiweka sawa.
Sawa baby, nimekuelewa.
Be serious. Naona so hali yako haiko stable. Na nimeshakueleza mimi kila kitu nitamaliza. So be serious. Okay? Keep your chin up.
Vipi? Mbona amesimama na kuganda kama vile mnapiga picha za passport size? Kuna tatizo?
Hapana, hakuna shida yoyote, tukiwa tukifananishana tu,
Oh.
si ndio dada yangu?
Tulikuwa tukifananishana.
Yeah, okay, poa. Lakini imekuwa bahati sana kukutana na wewe. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Kama utojali, ningeomba tukaongozana.
Sawa, au kuna la ziada?
Hapana.
Samahani. Kuna kitu niomba nikuulize kama utojali.
Kitu gani hicho ambacho nataka kuniuliza? Unaweza ukauliza tu hata bila kuomba samahani. Au kuna kitu ambacho mimi binafsi nimekukosea?
Hakuna tatizo, lakini nakuona umekuwa tofauti sana kwangu. Hivi unaweza kuniambia kwa nini unakuwa unanisaidia mara kwa mara napokuwa na changamoto?
Mbona alikuwa anakuangalia kwa hasira hivi?
Muki, hivi unajiamini nini kuja nyumbani kwetu bila ruksa yangu? Babangu akikukuta unahatarisha maisha yako. Naomba uondoke, na sitaki uongee chochote.
Lakini naomba unisikilize walau hata dakika moja. Tena naomba unisikilize sana kama utajali.
Ondoka hapa kwetu. Nimesema na ninamaanisha. Ondoka, babangu ni mkali sana. Akikukuta hapa atakuchinja. Na unamjua vizuri sana.
Dada, nimekutafuta sana ndani na nimezunguka ndani kote sijakupata, lakini nashangaa nakuja kuona umekaa hapa. Kwani kuna shida gani? Na mbona dadangu sijakuzoea ukiwa hivyo? Unanipa wasiwasi sana na sijakuzoea ukiwa kwenye hii hali. Tafadhali dadangu, naomba uniambie nini kinachokusibu.
Usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Kuna jambo linaniumiza sana akili.
Lakini dada, kama vile kuna kitu ambacho nanificha, naomba uniambie. Niko chini ya miguu yako tafadhali, naomba uniambie.
Mdogo wangu, sijui nikwambie nini, ila usijali, mimi nitakuwa sawa. Ni mambo tu ya utu uzima. Haya, niambie, utokako vipi? Matokeo umeyapataje? Au hamjaambiwa?
Matokeo yako safi kabisa, na taarifa nzuri, nimefaulu.
Wewe
Najua utaamini.
Ama kweli kustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mdogo wangu wewe huyo.
Ndiyo.
Na ulivyokuwa unasumbua shule, kila siku baba anakupigia kelele, leo hii umefaulu au unanitania?
Ndo haya matokeo yashatoka sasa, na walioko na ambao walikuwa wanasema mtaani naenda kuwanyamazisha sasa. Sawa, lakini baba yuko wapi?
Baba ameenda kwenye mihangaiko yake huko, hata sijui kaenda wapi.
Tokeo ulivyotoka tu na yeye alitoka.
Sawa.
Haya, kaoshe vyombo.
Sawa. Lakini sikae kuwa hivyo. Unakuwa mbaya kweli yani.
We binti we, hii miguu ilikuwa inatoka hapa inaenda nyumbani kwako. Umenipa masaa machache tu ya kunipatia hela yangu ya pango la nyumba. Sasa hivi saa 10 sijakuona. Nimekuvumilia sana tena sana, alafu nakuheshimu, nilikuchukulia kama mwanangu.
Nalijua hilo babangu, na ninajua umenivumilia sana, ila ndo nilikuwa kwenye harakati za kutafuta.
Hizi utaniletea zishakuwa nyingi sana, hujanisaidia maji wala tofali wala mchanga. Sasa nakupa onyo, ikifika saa 12 ya leo hujaleta hela ya pango yangu, unahama nyumbani.
Baba bwana, usijali, nitakupa hela yako.
Hakuna cha baba bwana, maana nyinyi watoto wa mjini ikifika wakati wa kudaiwa kodi tu mnajilegeza legeza, lakini kwangu ukijilegeza hey, sisi tunakula na hela yangu unatoa. Hujanisaidia tofali mimi wala maji.
Basi acha ukae, twende ukaone raha za watoto 2000. Sawa.
Baba, unaonekana hauko sawa. Mbona umekuja na hasira sana? Kuna nini utokako?
Yaani wewe niache tu, kichwa chote kimevurugika. Si nimeenda kwa wale mabinti walioniambia wananipa masaa machache tu. Nilipoona muda umepita, ikabidi niwafuate wanipe hela yangu ya pango. Nafika sasa hivi wananipa tena masaa machache.
Baba, wale sio wa kukaa pale, wanakusumbua sana. Yaani bora wale tu uwahamishe. Sasa utateseka hivi mpaka lini babangu jamani? Kila siku pressure, stress.
Kwa ajili ya wapangaji wale. Wapangaji wapo tu wengi.
Sawa, nitalifanyia kazi. Mimi niko ndani naenda kupumzika.
Sawa baba.